Sasa amejitokeza na kudai kutelekezwa na kitengo cha ulinzi wa mashahidi. Mwanablogu huyo amesimulia masaibu yake na kuelezea kuhangaishwa na maafisa wa kitengo hicho. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Mwanablogu huyu aliyekuwa mafichoni kwa zaidi ya miezi 9 ameelezea safari ya kutafuta haki iliyompeleka hadi Nairobi, Kakamega na Embu akiwa chini ya kitengo cha ulinzi wa mashahidi nchini. Anasimulia masaibu aliyokumbana nayo ikiwemo kung'olewa meno.
Wameniacha na damage ya meno. Mimi nahangaika jamani, mimi nateseka. Niliacha, walinitoa kwangu, vitu vangu vimeibwa, sina mahali pa kurudi. Kwetu siwezi enda, maisha ya kwetu ni ya shida.
Anadai wiki jana maafisa hao walimhadaa kuwa wangempeleka Kilifi, asijue ni njama ya kumtelekeza mjini Mombasa.
Kufika Mombasa, wakampigia babangu simu, tukakutana naye kwa hoteli moja, wakamwambia babangu, kijana wako yuko sawa? Babangu akasema yuko sawa. Sasa kijana wako tumekuachia kwa amani, tumemtoa kwa program.
Analaumu baadhi ya wanasiasa, anadai walimchochea kuwapiga vita wapinzani wao kwa ahadi kuwa wangemlinda, ila sasa wamemtelekeza.
Haya masaibu yote yamenikuta saizi ni kwa sababu ya wanasiasa kunitumia. Mimi saizi nimeosha mkono kwa siasa chafu, nimerekebishika, nimepata funzo langu. Wanasiasa wamenitumia. Naomba mashirika ya kutetea haki za kibinadamu munisaidie. Program imeniterminate for no reason.
Anadai kutaka kujitia kitanzi mara tatu akiwa chini ya maafisa hao.
Mimi ni victim
ya haya ninayoongelea, na yale ninayopitia ni Mungu ndo anajua.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.